Habari Tanzania, habari Afrika, habari dunia. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2026. Ni siku ya mtoto wa Afrika, siku ambayo hutumika kuwakumbusha dunia nzima haki za mtoto wa Afrika. Niko hapa kwa muktadha wa kuwakumbusha kuhusu haki za watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu wana haki zote za msingi kama watoto wengine. Mtazamaji, watoto wenye ulemavu nao ni watoto kama watoto wa kawaida. Unapomnyima mtoto mwenye ulemavu haki kama mtoto mwingine, unafanya kosa kubwa kwa mujibu wa mkataba wa haki za binadamu. Mtoto mwenye ulemavu ana haki ya kusoma, kusikilizwa, kulindwa na kufurahia maisha kama watoto wengine. Mtazamaji, haki ninayohamasisha zaidi ni haki ya elimu. Niombe wazazi, wadau, serikali kushirikiana kwa ukaribu kabisa ili kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata haki ya elimu. Ninapozungumzia haki ya elimu, sio miundombinu tu ya shule, bali ni kuhamasisha jamii kuelewa juu ya ulemavu, kwani kuboresha miundombinu haitoshi, kwa sababu hata miundombinu iwe bora bora kiasi gani, kama jamii haielewi kuhusu ulemavu, hakika watoto wenye ulemavu hawatasoma. Kwa mfano, mtoto mwenye ulemavu anaenda shule yenye miundombinu rafiki kabisa, lakini pale shuleni kama kuna mtoto mmoja ataonyesha unyanyapaa kwa mtoto mlemavu, huyu mtoto hawezi kupata haki ya elimu pale shuleni. Mfano mwingine, kama mtoto ataenda shule yenye miundombinu rafiki kabisa, kama njiani anakopita anakutana na watu wanamcheka, hakika mtoto huyu hawezi kusoma. Suluhisho ni kwamba kila mwanajamii anatakiwa kuungana na kutambua kwamba watoto wenye ulemavu wana haki ili kukomesha unyanyapaa pamoja na kudharaulika. Mtoto mwenye ulemavu hawezi kupata haki ya elimu kama anadharaulika. Mtoto mlemavu hawezi kupata haki ya elimu kama ananyanyapaliwa. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Tukumbushane jamii ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla kwamba watoto wenye ulemavu wana haki zote za msingi. Hii ni Zawadi TV.
Na mimi ni Zawadi. Asante.